Ni Luko Lomelo kwa na mwenyewe aka kabisa, nimebadilisha sahi career yangu ya siasa. Mimi ndio mbunge mtarajiwa wa Embakasi East 2027. Babu Owino ndio ule amekimbia kwenda kufukuza ule swara, ameenda maindoni, anaenda kuinda ile kiti kubwa ya gavana. Sasa mimi ndio nitabaki hapa na nyinyi. So mimi nataka niwaambie, nitawalinda, mtakuwa sawa, nitawaajiri makazi, hamtakaa kwa magunia tena. Asanteni. Sasa Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada, na hii mada ambayo imeletwa hapa ni ya ODM. Mimi nataka niseme hivi, ODM haijasambaratika. Juzi mliona Lekina Ledama alisema ODM bado iko imara, na Lekina hajatoa shati kukuja ground atengeneze ODM sasa vizuri. Bado tunangoja tu, wengine wanaimba ati sisi ni Sifuna, ati hawa ni akina nani. Mimi nataka nikuambie wewe mwenye unaimba ati wewe ni Sifuna, utakuja kuitwa wewe hivi karibuni. Na wengine wanasema kwamba ni Oburu ako aje katika hii serikali ya ODM. Mimi nawaambia Oburu ako sawa, huyo ni Gen Z. Hata mliona juzi alikuwa anaekelea mawe na hakuanguka. So mwachaneni na mzee asukume ODM mahali Raila aliachia. Huyo mzee ako sawa na sisi tunampenda na anapeleka sisi Canaan akitupitisha Singapore kama vile mnavyojua. So mwachaneni na mzee ang'ang'ane na kazi yake, aliachiwa hiyo kazi. Kama wewe unaona anafanya mbaya, siuende usae mzee wako afikishe miaka 100 akuja aongoze ODM. Mwache kutusumbua bwana. Chama ni yetu na sisi tutafanya vile tunataka. Wewe enda create chama yako huko, fanya kenye unataka. Peleka kijana yako mwenye utaita Gen Z hapo hivyo, kwa sababu kijana yenye sisi tunajua ni Oburu Odinga. Huyo ndio kijana mdogo sana. Nikiingia katika hii mada ingine hii ya Safaricom. Nasikia ati kuna Safaricom inauzwa. Mr. Speaker, hii Safaricom mnaiona hii. Hata hao wananchi wako na mzigo kubwa sana ya Safaricom. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ukiona tu kitu inatoka pesa, usa. Usa hiyo kitu. Sisi hatukuchagua hii serikali kwa kusema ukweli. Sisi tulitembea kila mahali tukawaambia fanyeni hivi, tuchague Raila Odinga, tumweke kwa hii serikali. Muone saa hii kama Raila angekuwa president angekufa, angekuwa saa hii. Tukawaambia tufanye hivi, tukichagua Raila Odinga kila mtu atakuwa na shilingi 6,000 hapa. Mkakataa, mlikataa 6,000, mkaenda mahali mlienda. Sasa saa hii tunasikia kilio tu ngwing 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 hapa, mnalilia nani? Wanasema ati Ruto hafanyi kazi. Kama Ruto hawezi fanya kazi, hii kilio inatoka wapi? Mbona mnalia na mnasema ati Ruto hafanyi kazi? Mimi nataka niwaambie Ruto anafanya kazi yake vizuri sana. Na Ruto usibanduke hapo. Sisi hatukuwa hapo. Hii serikali kwa kusema ukweli, kama vile mnavyosikia, sisi tuliingia kwa mlango ya nyuma na tuko hapo kulinda hii serikali. Hatutoki hapo. Sisi tuko hapo kulinda Ruto hadi 2042. Ruto, ukitaka kubadilisha katiba, badilisha leo. Uende term 50. Sisi hatutaki kujua. Sisi hatutaki kujua. Wenye wanalia waendelee kulia. Na mimi napenda sana Ruto. Mwingine amesimama hapa amesema ati after 2027 ati Ruto atatutaka sisi. Ati ametoka watu milioni 7. Sasa sisi ndio atatutoka. Kama Ruto amefanya kazi yake na wale watu ndio walimchagua na hao watu ndio anawanyorosha vizuri sana, mbona sisi tusimpende? Unajua sisi, wacha niwaambie tu ukweli. Sisi hii jamii ndogo ndogo hatujawahi kuwa matajiri kama hao watu. Na hao watu wameshika serikali miaka hizo zote na wameiba Kenya. Hakuna mtu ameiba Kenya kushinda familia ya Kenyatta.
Tuseme tu ukweli hapa. Mashamba imeibiwa hapa Coast, Narok, wapi, mpaka sisi tuko na ingine inaitwa Kenyatta iko hapa hivi, hapa hivi ukipita Mai Mahiu. Kenyatta aliiba. Na hakuna siku tumewahi pewa hiyo shamba. Haya, hii ingine ya Ndalamia. Si kuna shamba hapa ya Ndalamia ni kubwa. Sasa Ruto akiiba sewage yenye iko hapa hivi. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Eh? Eh? Hakuna swali.
Swali hapo.
Ruto ameona kwamba hii Kenya imekuwa ndogo, imefinyika sana, mali imebaki ni masiwejes na mto.
Hakuna swali hapo. Order, wacha tusikie swali.
Mimi nataka kuuliza hivi, Spika, kwani bunge imekuwa uchochezi na watu wa mlima? Na nitauliza memba hivi, wewe unasema Kenyatta aliiba shamba, si ndio? Sisi sijasikia any company, any individual, any organization ikipeleka familia ya Kenyatta koti ikisema imeibiwa shamba. Mimi nimekaa hapa na nimekuwa uhai. William Ruto amepelekwa na kampuni ya Embakasi Ranch bunge ama kwa koti kupelekwa ameiba shamba ya Ruai. Nimekuwa uhai, sikiza Mr. Speaker.
Nataka swali tu.
Nataka kumweka swali, nataka kumweka vizuri.
Mpe swali.
William Samoei Ruto alipelekwa na familia ya Waitiki katika kwa koti. Tafifi Farm iko Naivasha, William Samoei Ruto ameiba na kesi kwa kesi. Swali yangu ni hii. Wewe ukitaja watu wa mlima ni wezi, wewe uliibiwa nini? Na ututajie hapa wenye unatuambia hapa amepelekwa na koti gani?
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, asante sana. Mimi ndio naitwa Luko Lomelo pale Nangita mwenyewe. Na hiyo kitu nitajibu vizuri sana kama vile ninajua. Mr. Speaker, hao watu ni wezi na walianza hii wizi kitambo sana. Mr. Speaker, walikuja huko kwetu wakatuambia ati msaada wetu inatoka huko kwa mlima na hao wanaiba shamba huko. Mr. Speaker, hii shamba yenye iko hapa ya Ndalamia, hiyo ni Malan. Hata hii Nairobi yenye mnaishi hii ni Malan. Na wenye waliiba ni wao hao hao. Juzi Mr. Speaker, ngoja kidogo nimalizie. Juzi Mr. Speaker, William Samoei Ruto alituhurumia akaturudishia Amboseli kwa mdomo ya hao mafisi. Mr. Speaker, tuko na Amboseli sasa kwa sababu ya William Ruto, na hao watu ndio wametoka hapo. Mr. Speaker, mimi nimeambia William Samoei Ruto hapa, William Samoei Ruto, kwa sababu hao watu wako na kelele sana na ni masquatter hapa Nairobi. Mr. President, fanya hivi, hii title deed ya Nairobi rudisha Narok, twende tukae naye pale.